Vijana wa kaunti ya Kwale kuzingatia suluhu ya kudumu katika changamoto za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Akizungumza katika mkutano wa vijana wa jumuiya za Pwani kwa maandalizi ya kongamano la kimataifa la mabadiliko ya hewa la COP31 litakalofanyika mwezi Novemba Uturuki, waziri wa huduma za jamii katika kaunti hiyo Francisca Kilonzo amewataka vijana kukoma kutegemea viongozi ili kuweza kutatua changamoto zinazowakumba kimaisha. Vijana waliohudhuria mkutano huo uliofanyika kwenye ukumbi wa utamaduni mjini Kwale wameitaka serikali ya kitaifa kutekeleza mapendekezo yao kuhusu mbinu za kuhifadhi mazingira katika jamii.
Water just flows and anybody who is ready to go? An organization. And here I invite you to
Nimeelezea vijana kwamba tusifix mind yetu kwa zile challenges, tuangalie zile solutions ambazo tuko nazo, kwa sababu solutions zingine usitarajie zitoke kwa viongozi peke yake. Hata hawa vijana pia wako na sauti na wako na mapendekezo na wako na maoni.
Let's come up with solution. Challenges are there na tunazijua ni gani, kama ni kazi, kama ni mambo ya climate change, kama ni mambo ya drugs. But as youth, what are we proposing? What are we putting on the table to be able to sort the challenges that we are facing?
Hii climate ambayo tuko nao sahii, sisi yomba kwenye the future generation. We have borrowed it from the future generation. So we need to protect it. When we hand it back to the future generation, wanaipata inakuwa ni nzuri na inakuwa sustainable.
Tutahakikisha kwamba tunapotoka hapa kama jamii, tukifika pale nje tukaweze kupush hizi reforms na hizi policies na hizi recommendation zikaweze kufanyia kazi na itendee haki ardhi yetu, lakini pia environment ambayo tunakaa iwe salama kwa matumizi na kwa afya yetu ikiwa bora.